Kwa sababu ukishindana na watu unaweza ukachanganyikiwa, lakini ukifuata kile Mungu anachokuambia utakuwa wa baraka sana. Sema amina.
Amina.
Kuna wakati Mungu alishindana na watu, akashindana na watu. Wakati ule wa Sodoma na Gomora akawateketeza kwa moto wote. Akakaa tena akashindana na watu wakati wa Nuhu akawaangamiza kwa maji wote. Ikafika sehemu Mungu akasema, moyo wangu hautashindana tena na mwanadamu.
Amina.
Mwambie jirani yako, kwa nini wewe unashindana na wanadamu?
Kwa nini wewe unashindana na wanadamu?
Sema basi kwa sauti kubwa, kwa nini wewe unashindana na wanadamu?
Kwa nini wewe unashindana na wanadamu?
Wakati Mungu mwenyewe anasema moyo wangu hautashindana na nini?
Na wanadamu.
Na mwanadamu. Hebu soma hiyo Mwanzo 6 mstari wa 3. Aha.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana tena na mwanadamu,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
basi siku zake zitakuwa miaka 100,
Basi siku zake zitakuwa miaka 100, 120.
120. Mstari wa 4.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alisema moyo wake haushindani tena na mwanadamu? Manake mwanadamu huwa na tabia ya kujisahau. Mwanadamu hata ukimtendea mwanadamu mema ya namna gani, huwa ana tabia ya kujisahau. Hata ukimsaidia mwanadamu kwa kiwango gani, mwanadamu huwa ana tabia ya kujisahau. Na ndio maana wakati wa Israeli walikuwa wanatoka katika nchi ya Misri, walikuwa wameona miujiza mikubwa. Waliona bahari iligawanyika. Walimwona jinsi Mungu alipomfanya Farao katika ile nchi ya Misri, wakati wazaliwa wa kwanza walipokufa wakatoka. Lakini yule yule mwanadamu wakati anatembea njiani, ghafla anajikuta anasahau kile kile Mungu alichomwambia. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana hata leo mtu unaweza ukatendewa mema hapa kwenye mkutano, ukalisikia neno la Mungu, ukarukaruka, ukashangilia, lakini ukitoka tu ukipiga kona pale unajikuta unafanya yale yale ambayo umesema sifanyi. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akasema, kwa nini moyo wangu unashindana na mwanadamu? Kwa nini? Ukiangalia, ukifuatilia Biblia, ukiangalia kwenye Mwanzo pale wakati Mungu anaigarikisha dunia, kuna kitu Mungu alikuwa anatafuta ndani ya moyo wa mwanadamu. Ukiangalia wakati wa Sodoma na Gomora kuna kitu anaangalia. Lakini ukiangalia kwenye Mwanzo, Mungu akasema, mimi sintashindana tena na mwanadamu. Sintashindana naye tena kamwe. Sema amina.
Amina.
Sintashindana naye tena kamwe. Sema amina. Kwa sababu huyu mwanadamu ni nyama.
Amina.
Huyu mwanadamu ni nyama. Sasa kwa nini wewe unashindana na mtu ambaye Mungu mwenyewe alijaribu kumcontrol, alijaribu kushindana naye, alijaribu kumwelekeza mpaka yeye mwenyewe akasema basi mpaka hapa nitaacha? Unafikiri uovu ulioko sasa hivi, unafikiri ni mdogo kuliko ule wa wakati wa Nuhu? Unafikiri uovu ulioko sasa hivi ni mdogo kuliko wakati ule wa Sodoma na Gomora? Lakini Mungu amesema sitashindana tena na mwanadamu. Na wanadamu wengi wanapata shida pale wanapoanza kushindana na watu. Unakuta mtu anashindana na wewe, akiona una karoho kadogo, huyo mtu anakaza, anaendelea kupambana na wewe. Kwa hiyo na wewe unakaa eti unashindwa kula chakula kwa sababu kuna mtu anashindana na wewe. Hebu mshike jirani yako, muangalie, mshike. Mwambie wacha kushindana na watu.
Acha kushindana na watu.
Mwambie basi wacha kushindana na watu.
Acha kushindana na watu.
Wewe unashindana na watu kwenye safari ya kwenda mbinguni, safari inayokugharimu maisha. Unashindana, unashindana, unashindana. Kwa nini ushindane? Bwana asifiwe.
Amina.
Kama Mungu mwenyewe amesema moyo wangu hautashindana na mwanadamu, wewe ni nani ushindane naye? Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni nani ushindana naye mtu ambaye Mungu mwenyewe amesema sishindani naye?
Wewe ni nani ushindane
Eti kuna watu leo hawana raha kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu hawana amani kwa sababu ya watu wengine. Kuna watu wanatembea hasira mpaka wengine wanapata sukari, wengine wanapata presha, eti kwa sababu unashindana na kamtu fulani. Hebu sema kamtu fulani.
ka mtu fulani?
Sema basi kamtu fulani.
Ka mtu fulani.
Fanya hivi kama tuko pamoja kwa jina la Yesu. Mshike jirani yako mwambie, kwa nini unashindana na ako kamtu?
Amen.
Kwa nini ushindane na mwanadamu wakati Mungu mwenyewe amesema siwezi kushindana naye? Sema amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina, amina.
Sema amina ya nguvu. Mwambie jirani yako, kwa nini unashindana na wewe mwanadamu anayepambana na wewe?
Amina. Kwa nini nashindana na wanadamu?
Eti mtu anashindana na wewe tunasema, huyu mtu sasa anapambana na mimi. Oh, naona, oh, sijui anafanya 1 2 3. Oh, mwache hangaike. Mwache hangaike. Kama Mungu amesema sishindani naye, wewe ni nani ushindane naye? Ifike saa unapoenda mbele za Bwana, weka mambo ya wanadamu pembeni.
Amina.
Unajua sio huwa kila mtu anakutia moyo eh? Hebu mwambie jirani yako, huwa sio kila mtu anakutia moyo.
Huwa si kila mtu ana.
Unaweza ukafanya jambo lizuri alafu ukaonekana umelitenda baya. Lakini maadamu wewe unajua nimelitenda zuri, wewe endelea na Mungu.
Amina.
Kinachotakiwa sikia nini Mungu anasema na wewe.
Amen.
Sema amina ya nguvu.
Amen.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Ukisoma Yohana 12:44 tunaona Yesu naye anatoa tamko hilo hilo. Anasema mimi sikuja kushindana na mtu, sikuja kumhukumu mtu, sikuja kuleta hukumu. Mimi nimekuja kwa ajili ya kuja kuokoa ulimwengu. Sema amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, amesema sikuja kwa ajili ya kuja kuhukumu ulimwengu.
Amesema hakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu.
Sema tena, sikuja kwa ajili ya kuja kuhukumu ulimwengu,
Sikuja kwa ajili ya kuja kuhukumu ulimwengu,
bali nimekuja kwa ajili ya kuja kuokoa.
bali nimekuja kwa ajili ya kuja kuokoa.
Yesu mwenyewe amesema hivyo. Huyu mwenye kanisa ambaye tunamtumikia usiku na mchana, yeye mwenyewe amesema sikuja, sikuja.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, Yesu anasema sikuja.
Yesu anasema sikuja.
Sema tena, Yesu anasema sikuja kuhukumu ulimwengu.
Yesu anasema sikuja kuhukumu.
Sema amina.
Amina.
Hebu soma hiyo Yohana 12:44. Soma mpaka mstari wa 50. Watu wanashindana na watu mpaka mioyo inauma, wengine wanapata pressure, wengine mioyo hakuna amani, hakuna furaha. Ifike saa hata pale nyumbani kwako. Sema amina. Hata kama vikiinuka vikwazo, muinue Mungu.
Amina.
Muinue Mungu. Muinue Mungu.
Amina.
Na kuna wakati mwanadamu huwa anajisahau. Wanadamu ni watu wasahaulifu sana. Na ili ujue wanadamu ni wasahaulifu sana, msaidie mtu sana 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 sana. Yule utakayemsaidia yeye ndiye atakuwa wa kwanza kukupiga jiwe. Waliyempiga Yesu mawe ni wakina nani? Si wale waliokuwa wanawasaidia?
Amen.
Sema eti amina.
Amina.
Kwa nini wale watu wanampiga Yesu mawe? Maana yake wamejisahau. Kwa hiyo mwanadamu ana hali ya kujisahau. Ndio maana anajikuta anaanguka kila mara, kila wakati, kila saa. Hebu soma anasemaje?
Naye Yesu akapaza sauti
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Mimi nimekuja ili iwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Ikiwa mtu ataniamini mimi asikae gizani,
asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu.
na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu. Umeona?
Maana
Umesikia vizuri?
Amen.
Amesemaje? Asiposhika maneno yangu anafanyaje? Anahukumiwa.
Hapana.
Anasema mimi simuhukumu. Manake Yesu anahubiri Injili, amekuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Lakini Biblia inasema yeye mwenyewe anatangaza, anasema mimi sishindani na mtu yoyote anayenikataa, sishindani na mtu yoyote. Ukienda pale kwenye Mwanzo unakuta naye Mungu anasema neno hilo hilo, anasema moyo wangu hautashindana na mwanadamu. Yesu naye anasema hivyo. Sema amina.
Amina.
Sema amina, amina.
Amina, amina.
Yeye asiyekubali neno langu mimi simhukumu. Hebu tumwangalie nani atakayemhukumu.
Maana sikuja ili nihukumu ulimwengu,
Maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi,
Yeye anikataaye mimi,
asiyenikubali maneno yangu, anaye amhukumuye.
asiyenikubali maneno yangu, anayo atakayomhukumu.
Neno hilo nilolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Mwambie jirani yako, sasa hivi hapa hakuna hukumu.
Sasa hivi hapa
Yaani kuna uhuru kabisa. Hivi kama Mungu amesema mimi sijaja kuhukumu ulimwengu, Yesu anasema sijaja kuhukumu ulimwengu, nimekuja kuokoa. Yeye alisikia neno langu asilikubali, mimi sihukumu, mimi sijaja kuhukumu. Lakini siku ile ya mwisho, siku ya ngapi jamani?
ya mwisho, ya mwisho.
Siku ya ngapi jamani? Siku ya mwisho ndio hukumu itatokea kwa wale wanaekataa, kwa wale wanaimpinga, kwa wale wasiomkubali. Anasema siku ile ya mwisho, hilo neno nililowaambia ndio litakalo kuja kuwahukumu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haha.
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu,
Sikunena kwa nafsi yangu,
bali Baba aliyenipeleka.
bali Baba aliyenipeleka
Yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema, nami najua ya kuwa
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
agizo lake ni uzima wa nini jamani?
Wa milele.
Agizo lake ni nini jamani?
Uzima wa milele.
Hebu mwambie jirani yako, ukipokea agizo la Mungu ni uzima wa milele.
Ukipokea agizo la Mungu ni uzima wa milele.
Lakini sasa yeye halazimishi. Unajua Mungu alikuwa na mamlaka ya kulazimisha, eh? Au hana mamlaka ya kulazimisha?
Alikuwa na
Ana mamlaka ya kulazimisha, lakini amesema mimi silazimishi. Mimi silazimishi wala sishindani na mtu, wacha afanye anachotaka. Kwa katika ili anga la Sayuni Mungu hakulazimishi wewe ukiwa baba. Maana kuna wababa wao wanapita tu, wanaona kwamba kitu kinachotendeka ni kitu cha kawaida. Mungu awabariki wa mama. Sema amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Wao wanapita tu, wanaona hili si jambo la kawaida, wanaona hili si jambo la wababa, hili ni jambo la wamama.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, wababa wanaona hili sio jambo la wababa, injili. Yaani wanaona injili sio jambo la nini? Sio jambo la wababa, ni jambo la nani? La wamama na watoto. Sema amina. Sasa Yesu anasema siku ile ya mwisho, siku ile ya mwisho, siku ile ya mwisho, ndio neno hilo nililowaambia, hicho nilichosema na ninyi ndicho kitakachosimama.
Amina.
Maana yake utakapokwenda mbinguni, utakapoitwa, siku ile utakapokwenda, Biblia inasema lile neno ulilolisikia ndio litakutangulia mbele yako. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina ya nguvu.
Amina.
Sema hilo neno litakutangulia mbele.
Neno litanitangulia mbele.
Amina, amina.
Amen.
Haha.
Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia,
Hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo.
ndivyo ninenavyo. Amen.
Ndivyo ninenavyo. Yaani kama Baba yangu alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Kwa ina maana wakati Yesu anazungumza nao hakuwa anazungumza mambo yake. Neno la Mungu si neno la mtu. Neno la Mungu si neno la ukoo fulani. Neno la Mungu si neno la kanisa fulani. Ni neno la kwetu wote.
Amen.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Kwa siku ile ya mwisho ndipo kila mtu atapata mshahara wake. Ufunuo 22 mstari wa 11. Mtu ulioko hapa, Yesu hajaja kukuhukumu. Yesu amekuja kuzungumza tu na wewe kwa upole. Sema amina.
Amen.
Alafu wakati anazungumza na wewe, wewe mwenyewe ndio uamue. Ndio maana hata sasa hivi kuna wengine wanaua watoto wa watu, kuna wengine wanaharibu mimba, wanaua watoto matumboni, kuna wengine wanawatupa chooni, kuna wengine wanafanya uchawi, kuna wengine wanafanya ushirikina. Mungu hana kazi nao, yeye anawaangalia, anasema wacha, kuna saa atakuja, kuna saa atakutana na umbu, atashikwa na malaria, atakuja. Sema eti amina.
Amina.
Mwambie jirani yako kuna saa atakwenda.
Kuna saa utakwenda.
Unafikiri yeye ana shida? Hana shida, yeye anakuangalia. Unafanya chochote unachofanya, unasema ah, kwa nini? Mimi naendelea kutesa kwa zamu. Kumbe hujui unaendelea kuteseka. Mwambie jirani yako, watu wanateseka, wanasema wanatesa kwa zamu.
Wako watu wanateseka, wanasema wanateseka kwa dhambi.
Mwangalie basi, alafu unamchekea kidogo, mwambie wako watu wanateseka, alafu wanasema wanatesa kwa zamu.
Wako watu wanateseka.
Aisee, Sasa Mungu anakuambia sishindani na wewe. Yaani hata ukiruka usiku, hata ukivaa kaniki. Unajua ukimkuta mtu mchawi usiku, kama ni bibi kizee kabisa, ambaye ni mzee ambaye anaenda na mkongojo, ukimkuta usiku anatembea kwenye hilo anga lake, anaenda kama nyuki. Mungu hana shida na wewe, endelea kufanya hivyo. Ukimkuta anafanya mambo kwa siri wakati watu wanalala, Mungu hana shida, anakuangalia unasema tu kwani wameniona? Kwani jirani yangu ameniona? Hajakuona jirani yako, lakini Mungu amekuona na amekuwekea akiba.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina, amina.
Mwambie jirani yako Mungu anaona kila kitu na ameshaweka akiba.
Mungu anaona kila kitu na ameshaweka akiba.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema mimi sijaja kuhukumu mtu. Unajua mitume inawezekana wanasema hivi, huyu Yesu amekuja. Hivi haoni haya machafuko, haoni huu ubaya. Ndio maana wakati wale watu wa kuhani mkuu wanamkata Yesu sikio, Yesu anamwambia hii sio vita ya damu na nyama. Anachukua sikio anarudishia. Alafu Petro anasema si tuwashughulikia watu tuwakatekate. Akamwambia hapana Petro, nilikuwa naweza kuita safu wa malaika 12 wakawashughulikia hao watu, lakini saa hii sio saa ya vita, ni saa ya kuzungumza. Ukiwa duniani sio saa ya vita, ukiwa duniani sio saa ya kuhukumiwa, ukiwa duniani sio saa ya kulazimishwa mambo ya Mungu.
Amen.
Lakini Mungu amekuweka akiba. Sijajua akiba ambayo Mungu amekuwekea ni ya upande upi. Sema amina.
Amina.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Mwambie ni akiba upande upi ndio huko akiba upande upi. Sema amina. Sema amina ya nguvu.
Amina.
Watu sasa hivi wamekuwa wakatili kuliko wanyama. Hivi kama mtu mwanamke anambeba mtoto miezi 9, anamzaa, anamdumbukiza chooni, yule ana roho ya binadamu kweli? Ana roho ya binadamu?
Hapana.
Ana roho ya binadamu?
Hapana.
Mtu anaweza kumuua mtoto wa mwingine au mtu wa mwingine, au kumpiga, kumuondoa nyumbani aende tu anarangaranga. Huyo ana roho kweli? Sasa wewe unafikiri Mungu hawaoni hao wabaya wote wewe unayewaona wanayekuumiza moyo?
Hapana.
Mungu anawaona. Kuna watu hapa yamkini umeomba, kuna watu wanakusumbua, wachawi, wanapambana na wewe, wanapambana na biashara yako. Unaomba, unakemea asubuhi, unakemea jioni, unasema hivi Mungu haoni? Mungu anawaona, lakini amesema moyo wangu hautashindana nao.
Amina.
Moyo wangu hautashindana nao.
Amina.
Amen. Mwambie jirani yako wacha kushindana na watu, maana hata Mungu wa mbinguni hashindani nao.
Amen. Acha kushindana na watu.
Ukiona wanakunena, wanakusema, wanakupiga, wanakuchafua, wanaongea kila neno baya, wewe tulia. Mwambie basi tulia.
Tulia.
Sema amina.
Amina.
Sasa unakasirika mpaka hata usalimiani na watu. Unapita tu na hasira. Wewe usemi na mtu kabisa. Eti kisa tu ni watu wamejaa moyoni. Pangua watu, mwike mfalme Yesu. Alafu wakikunena maneno mabaya, wakirusha maneno mabaya, unasema upepo umeshapeleka hiyo.
Amen.
Hii hakuna shida na mimi, maadamu niko na Bwana hakuna shida.
Amen. Amina.
Maadamu niko na Bwana hakuna shida.
Amina.
Wakirusha mshale wa neno yote kwepa. Wakizungumza maneno 200, wewe jifanye hausikii. Maana Mungu, Biblia inasema Mungu amesema moyo wangu hautashindana na mwanadamu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Hebu kila mtu mguse jirani yako, mwambie moyo wa Mungu haushindani tena na wewe.
Moyo wa Mungu haushindani tena na wewe.
Mwambie amekupa ruhusa ufanye unachotaka.
Amekupa ruhusa ufanye unavyotaka.
Mwambie kama unataka kuzunguka nyumba za watu usiku, kuzunguka, amekupa ruhusa, zunguka. Mwambie kama unafanya unachofanya, fanya, amekupa ruhusa, fanya.
Zunguka tu. Fanya.
Sema eti amina.
Amina.
Lakini amesema ameweka akiba.
Amen.
Ameweka akiba.
Amen.
Ameweka akiba.
Amen.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Wacha kuumiza moyo wako, unaumia. Huyu mwanadamu huyu huyu huyu, we ngoja, huyu huyu huyu, tulia. Kinachotakiwa linda moyo wako. Ndio maana Methali inasema linda moyo wako kuliko vyote nini uvilindavyo, maana ndani ya moyo ndipo zinavotoka chemichemi ya uzima na nini na mauti.
Ulindavyo.
Ndani ya moyo wako. Usipoweza kulinda moyo, ukimpa shetani moyo wako, shetani atachezea moyo wako. Ndio maana ukipita njia, ukienda, ukiwa kwenye eneo la kazi yako, ukiwa kwenye eneo la nyumba yako, ukikutana na shambulizi lolote, tulia. Wacha maneno mengi. Mwambie jirani yako, wacha maneno mengi.
Wacha maneno mengi.
Sala ijae kinywani mwako.
Ukiona watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wamekuzunguka, piga magoti, nyanyua mikono juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, mimi sitaki shari yoyote. Hata hao wanayepiga kelele, wacha wapige mpaka waondoke. Sema amina.
Amina.
Limradi waambie kweli. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Siku ya mwisho kazi ya kila mtu itapimwa na kila mtu atapewa mshahara wake. Utapewa mshahara. Hebu mwambie jirani yako, nitapewa mshahara.
Nitapewa mshahara.
Wewe unafikiri upewe mshahara? Unafikiri upewe mshahara kwa kazi unayofanya? Kila mtu atalipwa mshahara. Piga basi makofi kama tuko pamoja. Mwangalie, mwambie kazi unayofanya, mwambie utalipwa mshahara.
Kazi unaofanya utalipwa mshahara.
Ufunuo 22:11, soma.
Mwenye kudhulumu
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa, na azidi kutakaswa.
na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Amen.
Aha.
Tazama naja upesi,
Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa.
na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu,
Hebu sema tena, kumlipa kila mtu.
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Aha. Kama kazi yake ilivyo.
Ilivyo. Amen.
Mshike basi jirani yako, mwambie kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sasa niulize swali, wangapi wanataka kulipwa? Wangapi wanataka kulipwa? Sasa mwambie angalia kazi yako ikoje, maana hiyo kazi unayofanya utalipwa. Sema amina. Amesemaje? Mwambie kazi unayofanya utalipwa. Sema basi utalipwa. Mwambie kwa nguvu, unaogopa?
Utalipwa.
Kama unaogopa kumwangalia macho, mwangalie pua. Sema amina.
Amina.
Mwambie kila kazi italipwa.
Kila kazi italipwa.
Si umesikia amesema naja na ujira mkononi kwa ajili ya kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ukiangalia hapo kwenye Mwanzo, Mungu anasema moyo haushindani na mwanadamu. Ukiangalia kwenye Yohana 12, Yesu anasema sijaja kuhukumu, lakini siku ya mwisho hilo neno nililowaambia ndilo litakalowahukumu. Ukiangalia Ufunuo huko mwisho kabisa, anasema tazama nakuja, nakuja na ujira, nakuja na mshahara, nakuja na mshahara ili kuja kulipa kazi ya kila mtu. Unajua wakati wa mwisho kazi ya kila mtu itapimwa. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Mwambie jirani yako uko tayari kulipwa?
Uko tayari kulipwa?
Maana kuna wengine wanafanya, unafanya unachofanya, halafu unafikiri itaishia tu huku duniani. Mwambie pole.
Pole.
Mwambie basi pole.
Pole.
Kila unachofanya utalipwa.
Amen.
Ukisoma mstari wa 14, ruka hapo 14, ruka mstari mmoja, 14.
Heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa Mungu kwa milango yake.
wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima, na kuingia mjini kwa milango yake. Amen.
Hebu mshike jirani yako mwambie hivi, una ujasiri wa kwenda wa kuingia katika ufalme wa Mungu? Mwambie basi una ujasiri wa kuingia katika ufalme wa Mungu? Anasema heri wazifuao nguo zao ili wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuwa na amri ya kupita katika milango. Sema tena katika milango.
Katika milango.
Sema tena katika milango.
Katika milango.
Aha.
Huko nje wako mbwa,
Huko nje, hebu tuseme wote wako mbwa.
wako mbwa, mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu,
Sema basi mbwa. Aha. Na wako wachawi, na wako wasinzi, na wauaji, na waabuduo sanamu wote, ambayo tukizungumza mambo ya Mungu wanakereka. Sema basi wale waabuduo sanamu.
wale waabuduo sanamu na wale wachawi, na kila mtu apendaye uongo
Sema na wale wachawi. Halafu na nani mwingine? Na kila mtu apendaye uongo na kuufanya huko nje.
na kuufanya. Amen.
Tuseme wote huko nje.
Huko nje
Kwa kule nje kuna waongo, kuna wachawi, kuna mbwa. Sema basi mbwa.
mbwa.
Sema basi amina.
Amina.
Mimi sinazungumza tu na kama unapenda kule nje unakaa na mbwa. Si unajua mbwa tabia yake? Halafu anasema wako na waongo. Si unawajua waongo walivyo eh? Vile wanafiki atakuja tu anamwambia mama nani hii, nimemwona leo mume wako anatoka na fulani. Mama nani hii? Baba nani hii? Waongo wote. Anasema na wale wanayependa kufanya hivyo. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani Jirani yangu, unashauriwa jioni ya leo.
Unashauriwa jioni ya leo.
Sema tena, unashauriwa jioni ya leo.
Unashauriwa jioni ya leo.
Wacha kushindana na wanadamu.
Acha kushindana na wanadamu.
Wangapi watafanya hivyo kwa jina la Yesu?
Amen.
Wacha kushindana na watu.
Amina.
Usije ukapunguza maisha Mungu aliyekupa. Sema amina.
Amina.
Maana ukishindana na watu utajipunguzia miaka. Yale maisha Mungu aliyokupa jitahidi kuyaishi. Sema amina, amina.
Amina, amina.
Sema amina.
Amina.
Nataka tusimame tukaombe. Mwambie jirani yako tunasimama tunakwenda kuomba. Sema tena tunakwenda kuomba. Sema tunakwenda kuomba. Sema wale ambao wamehuzunishwa na watu wengine. Sema tunaenda kupiga hiyo roho. Tusimame basi, tusimame.